Imejaa ndagu. Tambua mbinu tamethali usemi iliyotumika katika dondoo hili. Jazanda au sitiari. Sara amefarijika kuwa kwa kujaliwa watoto baada ya kusemwa na wengi. Kwa kurejelea tamthilia nzima, toa mifano ya mbinu uliitambua katika Rangi Tena, Rangi ya Mwisho ya Kinachoonekana, ukurasa 10.
Yule ambaye amefungua asome ndio asifanye kazi nyingi.
Dina.
Dina, ni leo, huu ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe unaiona rangi, tena rangi ya mwisho ya kinachoiona. Kabla kielee kimepigwa shoka. Kimeonja misumeno na mihuni, kimetambaliwa na randa, kimestahimili makali ya patasi na kupapaswa na mikwaruzo ya msasa.
Hata kusaidia kupiga makaria chombo kinapopungukiwa upepo, kurasa 14.
Kurasa 14. Dina, wanaume wetu hawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinachopungukiwa upepo.
Kazi zinapowalemea wake zao, hawawezi kusaidia kufanya kazi za nyumbani. Mtu tayari ana kilema kikubwa, kurasa 14.
Sara, wenyewe tumewafanya hivyo. Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo. Kazi zote za nyumbani ni zetu. Nyumbani ni kwake mtu lakini hajui hata chumba kinapoachwa. Wanacheka. Yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala. Hayo yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa japo mzigo viungo vyote. Anaishi kuwa mgeni wa mambo mengi kwake nyumbani. Tufanye nini? Wenyewe tutasukumana hivyo hivyo.
Wanaume ni maji ya ndizi, kurasa 16.
Sara, safari hii mwanangu ni maji ya ndizi, inataka moyo. Ikiwa sisi wenye kubebwa hali ni hii, sembuse nyinyi manahodha? Mtu unakaa siku nzima ya magurudumu kuchuana na lami, unaganda mwili mzima.
Ni ndefu, mbumbumbu wa kutupwa, kurasa 26.
Bunju anamkatiza. Hamna cha lakini, nimechoshwa na hizo hadithi za alama kukanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wenziwe? Kila tukilizungumzia hili unakuja na hadithi za alama. Heri zipotelee pote. Huyu sasa ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa. Wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga.
Mvivu na sio mwerevu masomoni, mpaka aliangusha wino, kurasa 32.
Ukurasa 32. Asna, mama, hili tutafuatana nayo pacha pacha sawa na mkubwa na msasa, mpaka tuliangushe wino.
Mpaka afanikiwe, mifuko inazidi kuwa king'onda, ukurasa 41.
Kurasa 41. Sara, nina tatizo kubwa. Ni dawa tu zilizoniachia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa king'onda. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Hawezi kugeuka
Pango usiku na kuokolewa mchana. Wewe unafyeruka roho bure.
Anasema ndoa yao na kumheshimu mumewe kwa mbegu. Kurasa 1.
Yona: La, kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa mazao mazao yake yenyewe. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinachochelewa hakina budi kuliwa.
Mvua imefanya ugeni. Kurasa 5.
Kimya. Si hivyo mama, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Kimya. Hadi hiyo ya kuumwa na kuzidishiwa chakula iko wapi? Hata ingekuwepo mvua yenyewe imefanya ugeni. Imeadimika, afadhali wali wa daku. Sasa ni wakati wa kujifunga masomo mama.
Chuma cha reli ana upevu wa akili. Amemgeuza Sara ngoma. Kurasa 16.
Sara alitiwa sana limao na watu. Alitafuna kama chakula lakini hakuacha hamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, amemgeuza ngoma.
Jadili maudhui yafuatayo kwa mujibu wa tamthilia ya Bembea ya Maisha: maradhi au afya. Sara ana maradhi ya moyo, bintiye anakuja kumpeleka hospitalini. Maradhi ya moyo yanampata Sara. Anashauriwa na daktari asiyetie machungu moyoni. Hospitalini anapelekwa Sara na wataalamu hodari. Ugonjwa wa Sara unatokana na sogo au vurumai za mumewe Yona. Maradhi yanamwacha mtu hoi. Matibabu huleta nafuu kwa mgonjwa Sara. Matibabu ya maradhi huwa ghali. Hospitali za mjini zinatoa huduma nzuri. Baadhi ya hospitali za kijijini ni kama seli.
Na kuna wengine ambao waliongeza hoja zaidi kama zipi? Kuna wale ambao waliandika hoja zaidi. Hawakumbuki. Sawa, endelea.
Nafasi ya mwanamke katika jamii. Karimu. Neema anatumia mshahara wake kuwalipia wanuna wake karo. Pia anagharamia matibabu ya mamake Sara. Ana bidii. Salome anatia bidii masomoni. Mwajibikaji. Sara Salome. Msomi. Neema ana kisomo si haba, digrii 2 na pia Asna. Mvumilivu au mkakamavu. Sara anapitia mengi na anayavumilia. Mshauri mwema. Sara anamshauri Asna asiogope ndoa. Amesawiriwa kama kiumbe dhaifu. Hafai kushindana na mwanamume kwenye msimamo imara. Leo hii kikao.